It's reality. Kwa ninajua tu lazima watakuwa wamekufa ndugu zangu baadhi, kwa sababu tunapotezana. Alafu leo hapo uje uniambie nikubali tume hiyo? Mimi nimeshuhudia kabisa maiti zikipigwa. Leo tuna video tunaiona maiti inapigwa. Sijui mnanielewa hapo? Mnanielewa hapo? Maiti inapigwa maana yake nini? Ni maana yake kwamba mtu wameshamuua afu wanampiga maiti. Ipo video ya satellite kama mnafuatilia, ipo video ya satellite, maiti inapigwa. Alafu leo yale hayawaumizi. Leo bungeni mnashindwa kuongelea kitu kama hicho. Wabunge mnafanya nini? 300 wote tunasema tutakapopata katiba mpya wabunge wote tunawapiga pingu, no comment. Na nyie mmeshiriki mauaji kwa sababu hamtetei. Anajitokeza mbunge mmoja anajitahidi kujitutumua kuongea, mnamzimia simu nani mike. Kwa nini msimwache akaongea awawakilishe watu wa jimbo lake? Mimi nawaambieni hapa, tusikubali hiki kitu. Hii tume ndio inakwenda kuzaa katiba mpya. Hii tume inayoenda kusema inazaa katiba mpya. Chadema, msije mkaingia kwenye mtego wa maridhiano. Mkiingia kwenye mtego wa maridhiano tunawatenga, tutawatenga. Msikubali kabisa. Uwezi ukaingia maridhiano wakati watu wamekufa. Maridhiano ni katiba mpya tu, maridhiano ni katiba mpya tu. Bunge liwe bunge, mahakama iwe mahakama, serikali iwe serikali. Watanyooka hawa kina Makonda. Hamwezi kutuambia serikali gani mnaiba bilioni 748, bilioni 338, matrilioni na makampuni mengine. Na ninayarudia, lazima niyasome haya. Sijui yale madaftari nimeweka wapi, kwa sababu nimeacha kupiga nondo hadi madaftari yangu nimeweka mbali. Nakereka kuna wakati mwingine. Leo nimesema nipige nondo kwa sababu kesho kunaweza kuwa kuna utumbo utafanyika. Lazima tupige nondo hii kitu isambae. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Hata kama mtaniua. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Mtaniwia radhi kidogo. Si unajua tena mzee wa makablasha. Sijui hata nimeweka wapi nondo zangu. Lazima turudie hii kitu. Lazima tuiweke. Wakati natafuta hivyo, wewe host weka makombolela kwanza, unisubiri mpaka nimalize. Piga makombolela, watu wakuta wanaburudika. Kama una headphone weka hata wimbo wa Trump. Nakuja. Natafuta hivi vitu. Lazima niunganishe ili story iendelee, iishe moja kwa moja. Hatuwezi kukubali ujinga. Hatuwezi. Kila siku sisi ndio nimeshaiona. Subiri. Subirini. Lazima tuwaambie na upumbavu. Mmeua watu wetu, mmeua vijana wetu 10,000, alafu mmekuja kutufilisi na nchi. Shirika la ndege limeiba bilioni 748. Bwawa la Nyerere limeiba 1.48 trillion. Uwanja wa Arusha, Makonda na wenzake wametupiga bilioni 151. Makadirio yalikuwa 187. Alafu wenyewe wameandika 338.54 bilioni. Ganji lao lilikuwa hii hapa. Ukiminus utapata hiyo bilioni 151. TRC ile treni yetu inayogongaga manyani inadondoka. Sasa hivi linalia kama li trekta la Ferguson la kizamani. Bilioni 300.06 yametupiga. Halmashauri hizi hela wanazokusanya za hao wanaonoa visu. Nyie mnaonoa visu na kuuza ubuyu wa rangi, hela zenu zimepigwa bilioni 12. Halmashauri hazijapeleka pesa benki bilioni 12. Nyie mnauzauza viubuyu vya rangi, mnaonoa visu, haya dagaa bichi, haya hela zenu hizo zimekwenda. Mnaweka weka si ndio hizo halmashauri hiyo mnaokusanya sijui 500 na mgambo nini, hizi hapa bilioni 12. Hapo mkaguzi amesema halmashauri hazijapeleka pesa benki bilioni 12. Sio mimi, mkiniua mnanionea tu. Huyu ni Guchere. Ni nani? Guchere. Mmoja afungue mic hapo aseme Guchere. Fungua mmoja mic hapo sema Guchere ili labda sisikiki.
Mnaogopa hata kusema Guchere mtaandamana?
Unasikika Sama? Unasikika Guchere, Guchere.
Mnaogopa kusema Guchere mtaandamana nyinyi?
Guchere ndo kasema,
Ni Guchere au
Sasa huyu hapa
kasema Guchere.
Guchere?
hey, mwe mashapu. Yaani hata watu wakijua hivi tunataka kuingia barabarani tunaingia kweli. Sasa mnaogopa kusema Guchere tu ndio mtaenda kuchoma kisima cha mafuta. Okay, tunaendelea. Haya. Sasa hivi huenda mkafa wiki ijayo wote mliotibiwa tibiwa hivi siku za karibuni. Sikilizeni hiyo. Nyie mliokunywa kunywa madawa ya hospitali mnaweza mkafa. MSD ilipokea dawa na vifaa vya tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Mmekunywa hayo maklorokwini yenu yaliyobakiza wiki. Nyie mlioenda kuwekewa madrip yaliyobakiza siku 2. Hii hapa. Na wizara ni ya baba mkwe. Wizara ni ya baba mkwe. No comment. Mnaona hiyo? Dege la mizigo. Angalia, tumeuliwa. Tume inataka kutuletea vitu feki na bado mmetupiga mahela. Angalia dege la mizigo. Tumepigwa bilioni 3.54. Ile dege la mizigo. Tumepigwaje? Mizigo na dege la mizigo lilitumiwa kinyume na matarajio. Lilikuwa linakwenda masafa mafupi badala ya kwenda masafa marefu. Ndio wamejikinga hapo, lakini bilioni tayari zimekwenda. Alafu sisi wa Tanzania tunaletewa tume, tumesha eti tume kwamba walioua sijui kina nani, wakati nyinyi ndio mmetoa TRA. TRA haijakusanya mapato kwa miaka ya TRA haijakusanya, haijapeleka pesa kwa muda wa miaka 17. TRA hawajapeleka hela kwa muda wa miaka 17, bilioni 7.25. Haya, kwa nini nimesoma hii? Kwa nini nimesoma haya? Kwa nini nimesoma haya? Nimesoma haya, nataka sasa nifanye conclusion, nimalize hotuba yangu. Nimesoma haya kwa sababu hawa walioiba mapesa yote haya wamepewa kifungo, adhabu, yani wamehukumiwa, adhabu yao ni kuzomewa. Yani hawa walioiba haya mahela wameambiwa watafanyiwa tu, oh, hayo finish, kwisha. Sisi tulioandamana kuikomboa nchi, sisi tuliokuwa tunaandamana ili watu waje waishi vizuri mbeleni, sisi tuliokuwa tunaandamana ili wajukuu waje wakae vizuri, tumeishia kuuliwa, adhabu tumepewa kuuliwa, na vitu tulivyoharibu humo mjini havifiki hata bilioni 1. Lakini adhabu yetu tumeuliwa na kusagwa na mashine za simenti. Adhabu yetu tumetupiwa kwenye maziwa Victoria, tumeliwa na mamamba. Alafu wengine adhabu yao wamefuka.